Lakini sasa kwenye photoshoot najaribu kuangalia wakati wanafanya hiyo setup, cause lazima mtu ambaye anapiga picture ndo a direct kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi.
Kwenye ujasiri ule.
Lakini hao mafuta hata watu wanafanyiwa masaji wanapakagwa yale, au sio?
Lakini that's in
So,
Lakini
private.
ah?
kwa yale maeneo ambayo amepakwa, unajua.
Hiyo unasikia? Unachosema Sky ni sawa, hata masaji hata mi wanaenda, lakini hiyo inafanyika private.
Eh, okay.
Yeah.
Okay.
This thing was done professionally na professional photographers.
In front of
Ukiangalia ile picha imeeditiwa, yani sio kwa kuchezewa, lakini kwenye color tones na vitu kama hivyo, kuweka lile giza na vitu kama hivyo, so it was done professionally. Na ndo alichokuwa anasema kama D-Mike anaambiwa geuka hivi, kaa hivi, nyanyua kidogo.
Okay.
Sasa just imagine mpaka engo inapatikana ile, kwa sababu mimi nimeziangalia zile picha, mstari wa equator unaanza kuonekana.
Yeah.
Yes, na kuna nani, kuna huku mbele unajua kuwa kuna hii nani fulani kwa huku inaonekana.
Isi equator.
Yeah.
Mtu ambaye nishamuona hivyo, D'Angelo, msanii fulani wa zamani Yes, kama kuna nyimbo yake aliimba iko naked hivyo hivyo inaonekana yani zile.
Ana skendo sana huyo jamaa. Yeah. Yeah.
So ni vitu ndio maana kanasema kwa mtu ambaye unafuatilia unajua kabisa where we are heading.
Okay.
Umeona eh?
Yeah.
So
Labda swali lingine moja nimefikiria kwa wale akina dada ambao walikuwa na wajawazito wanapakwa mafuta pia wao na wanapigwa picha.
Mm.
Kwa wanawake it sound like it's not that bad. Sio mbaya sana kama inavyokuja kwa mwanaume.
kwa sababu wale hawako totally naked wale.
Yeah, ni kawaida. Ndio maana hata wanawake wakutana watapiga na busu, watafanyaje, but kuna vitu mwanaume akifanya inaleta ukakasi kidogo, au sio?
Yes, yes.
Ilikuwa ngumu mpaka mimi ni nzito kuitazama picha ya Ben Pol kiukweli yani.
Yeah. Ah, unafumba macho kidogo.
Yaani naweza nikaiangalia lakini sitavumilia, nitataka kuendelea na story zingine.
Okay. Nataka niwaulize kina dada hapa. Umemsikia Sma amesema kwamba kuna time kama vile direction ya topic na discussion zote katika mitaa yetu ilikuwa ni kwenye siasa. Nakumbuka enzi za madawa ya kulevya, issue ya Makonda na vitu vingine. Yaani kama vile muziki ukawa kama hata wanamuziki walikuwa wanaogopa kutoa ngoma zao.
Yes.
Yeah.
Unadhani ni kwa watu kujilipua kama Ben Pol inasaidia kurudisha nani? Yaani una support kwamba ni vitu kama hivyo vinarudisha discussion ya muziki kwenye midomo ya watu au?
Mi nafikiri sawa tu, unajua kwa upande wangu mimi hapa naona sawa. Sasa labda tuseme kwamba ile njia ambayo ameitumia Ben Pol, yani labda vile, lakini kwa sasa hivi labda ukitaka kurudi tena kwenye mziki ili kuachana na zile story ambazo zilikuwepo kuwepo za siasa na nini, lazima ufanye kitu ambacho at least watu wataanza kukufuatilia, sawa. Lakini kitu ambacho amekifanya Ben Pol ndo tofauti, ila kwa upande wangu mimi sawa tu kwa sasa hivi, ili kurudisha ule mziki ambao tunauhitaji, ili mtu aweze kukuangalia wewe sasa hivi unataka kufanya nini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni fresh tu, na hata ningekuwa msanii I think ningefanya hivyo.
Oh, Sasha, imagine Ben Pol angekuwa boyfriend wako, alafu ukamuona amepost kitu kama hicho, kwanza labda hajakushirikisha, ungeshtuka?
Mbona kama unamtengenezea mazingira kwamba hajamshirikisha?
No, labda kama angekuomba ushauri, hani, okay, tuzungumze both.
Okay.
Angekuomba ushauri kwamba okay, nina idea hii na hii na hii, ungemruhusu?
Okay. No, nisingemruhusu.
Kwa nini?
Ah, okay.
Kweli, nisingemruhusu kwa sababu au kama alivyosema kwanza Brother Sky kwamba mtoto wa kiume kwenda kufanya photoshoot then unamgeukia kwanza.
Why?
Nashindwa hata jinsi ya kuielezea, unajua.
Uweze jua labda photographer alikuwa wa kike.
Okay. Alikuwa mwanamke.
Pia kama sio tabia zako, yani unajua.
You never know. Eh.
Yes.
No.
Ngumu ujue.
Ni ngumu
Kweli.
Eh.
sana, serious, kweli ni
Lakini si moja ya
Yeah.
ngumu sana, lakini kwa namna moja au nyingine inamsaidia pia kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Lakini zile picha sio nzuri, lakini inasaidia kwa sababu Watanzania wengi, nachoamini mimi kwamba Watanzania wengi tunapenda, tunalaumu, lakini wapo ambao wanaendelea kuangalia kwamba okay, jana ameweka picha hii, lakini bado nataka niangalie baada ya masaa mawili ataweka kitu gani.
Kwa hiyo unakuwa na refresh pale.
Ehe, kwamba mimi sijapenda alichokifanya, lakini bado Instagram yake unafungua na unaendelea kuangalia kwamba ataweka kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine pia inamsaidia kwa sababu anazungumzika.
Kwa sababu ukiangalia hata ile picha sasa hivi nadhani itakuwa na likes kama 20,000 sasa hivi.
Yeah.
Yes.
Ni nadhani ndio post yake maarufu kuliko zote tangu ajiunge Instagram.
Na trending YouTube kwa yote ambaye ametumia picha ile amepata views za kutosha.
Ile picha ametrend. So Belle, unavyoona kwamba mashabiki wanavutiwa zaidi kuona vitu kama hivyo, wewe unapata picha gani hasa kwa msanii kama wewe ambaye unategemea zaidi muziki wako mzuri ndio ukupe mkate wa kila siku?
Kwangu mimi naona kama mtu anafanikiwa ni sawa, lakini ilivyokaa katika picha ile tayari haijaenda vizuri kwenye maadili ya Kiafrika.
Yaani kwa mtoto wa kiume kitu kama kile, mi siwezi kuwa positive kwa kweli.
Oh, okay.
Yeah. Kutoka moyoni yani.
Yeah.
Yeah.
So kuna la kumalizia Dini, tufunge HojaMezani ya leo?
Mi labda la kumalizia ni kwamba mpaka sasa hivi Watanzania bado wapo katika akaunti ya Ben Pol. Yaani tukai dakika 2, dakika 1 tunaenda kule ili kujua kitu gani hasa ambacho amefanya nini, amekimaanisha Ben Pol, sawa eh? Na kitu kingine ambacho labda nataka kumaanisha ni kwamba tuzidi kuwa na subira, si ndio eh? Tusimlaumu sana. Sawa ndio amekosea, lakini tujue labda iko kitu ambacho kinakuja kina manufaa zaidi. Tena usikute kina manufaa zaidi kwa Watanzania. Kwa sababu mwisho wa siku akishakuja kutoa kitu ambacho labda kitakuwa kikubwa, Tanzania tutazidi kutambulika zaidi. Unajua zile. So kitu ambacho mimi nasema kwamba Tanzania tuzidi tu kumsubiria Ben Pol na tusiendelee kumlaumu kwa sababu kitu kimetokea, kimeshatokea tayari. Kikubwa ni kuendelea kumsupport kwa sababu na uhakika hata sasa hivi Ben Pol hayupo katika hali ya kawaida. Kama anaangalia zile comment na nini, hayupo katika hali ya kawaida kabisa.
Sidhani kama hata anapokea simu.
Kwa hiyo endapo tutaendelea kumnanili, kumsema, kumsema, tunaweza tukashtukia mwisho wa siku anasema mimi mziki basi. Unashtukia, unaona eh? Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tunapoteza kabisa kipaji kizuri sana. Kwa hiyo tunyamaze tu, kama tulikuwa tumecomment basi ishie pale pale, tuendelee kusubiri.
Aya, Dini anaona anamtetea. D Mike, unataka kumalizia na nini?
Labda kikubwa ambacho mimi naweza nikasema Ben Pol yuko sahihi kuanzia kiunoni kupanda juu. Kwa sababu sio Naomi Tiago aliwahi kupiga picha za vile. Anapaka mafuta, mwili mkubwa nini, anatokea kwenye picha na picha inapendeza. Kwa kuanzia kiunoni kupanda juu, Ben Pol, salute to you, it's okay. Lakini kutoka pale kiunoni kushuka chini, mimi siwezi kuwa na comment ambayo labda niungane na Ben Nine ni kwamba sina positive comment kwamba I think you are right. Hapana. Sababu sijui huko mbele huko alikuwa amegeukia ilikuwa vipi. Na pengine je, alisubiria avalishwe nguo asigeuke ndo ageuke ama aligeuka hivyo hivyo. So yani kuna picha, kuna maswali mengi ambayo majibu yake nafikiri Ben Pol ndo anajua mwenyewe. Inawezekana hata hawezi kushare na sisi kulingana na heshima ambayo Watanzania tunampatia na kila ambacho anakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia tunafikiri anaenda mbali zaidi. Kwa hiyo siamini kwamba kufanya vile ndio kunaweza kumpeleka mbali zaidi. Naamini Ben Pol amekuwa ni msanii ambaye hategemei sana zile tension kubwa kubwa kama hii. Sijawahi kumuona. Kwanza sijui amepata management mpya ndio ikamshauri kitu kama hiki, sijui. Kwa hiyo nafikiri Ben Pol akae chini tena afikirie mara mbili kwamba je, inawezekana hili ni tukio la aibu ambalo amewahi kulifanya kwenye maisha yake. Kama ndio hilo basi asifanye kitu kingine kama kile. Kama yeye atakuja kujuta. Kama hatajuta basi tutazidi kumrekebisha kwa namna moja ama nyingine kupitia vifaa kama hivi, kupitia watu wenye heshima kwenye muziki kama brother hapa, kupitia ndugu yetu pia hapa. So kwa Ben Pol kutoka juu kuja chini, kutoka katikati kuja juu, salute to you, kutoka katikati kwenda chini, sija support.
Lakini mimi nilikuwa na nani, labda tungeongea na wale watu ambao wanahusika kabisa na mambo ya editing na nini. Inawezekana Ben Pol alivaa nguo pale,
Alafu akafanya
Na inawezekana
labda
mambo ya Photoshop.
pia hiyo ikawa ndo target watu wa.
ikaeditiwa. End of the day aje aonekane kwamba jamani ile siku mimi, yani mwisho wa siku wanamuonyesha, wanasema behind the scene, wakaonyesha kila kitu.
Yeah, kwamba mbona alikuwa amevaa.
Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku ndio nasema kule kule tusilaumu sana, hatujui. Inawezekana tungemtafuta mtu ambaye anafahamu vizuri sana kuhusiana na zile mambo, akaja kutuambia bana pale yule mtu alivaa picha, isipokuwa tulienda kwenye app hii tukabinya hapa, tukafanya hivi, tukafanya hivi, ikatokea hivi.
Yeah, maki inawezekana kabisa.
Yeah.
Brother Sky, sijui kama uliwahi kufuatilia vizuri issue ya ngoma ya Kokoro ya Diamond Platnumz alimshirikisha Rich Mavoko. Kuna wadada wawili pale sehemu wamekaa, wamevaa kinguo fulani ambacho kwa haraka haraka ukitazama unaweza kuhisi labda pengine wale wadada hawajavaa nguo.
Yes.
Lakini tulivyokuja kufuatilia vizuri na kupata maelezo sahihi kutoka kwa wahusika waliona kinatokea kitu, wakasema yale yalikuwa ni mavazi ambayo yalimuonesha yuko vile, lakini hakuwa mtupu.
Hakuwa vile.
Kwa hiyo pengine hata Ben Nine, hata Ben, sorry, hata Ben Pol pengine alikuwa na kinguo kama kile.
Inaweza.
Kwa hiyo hatuwezi kujua.
Oh, okay, yeah. Najua ni topic ambayo inavutia kidogo, but inabidi tukamilishe. Nashukuru sana Sasha, Dini, DJ Smart, D Mike pamoja na mgeni wetu hapa Belle 9. Tunasubiri naye si atajilipua nini sijui next time.
Mimi sijilipui.
Atapiga stunt gani sijui. Au sio? Smart, unataka kumalizia kitu faster?
Yes, faster kidogo.
Yeah.
Mimi naweza nikasema hivi, kutokana na experience yangu kwenye industry, Tutegemee vitu kama hivi vitaendelea kuja. Yes, ndo ina trend, na kama nilivyokuambia huwa kuna watu behind the scene.
Okay.
Ukitaka kujua undani zaidi, tafuta nyimbo ya Michael Jackson inaitwa Slave to the Rhythm.
Okay.
Kwa sababu yeye ni mtu ambaye amepata mafanikio naweza akasema makubwa sana as a single artist.
Yeah.
So he's been there na akaelezea yote humo ndani, unaona eh? So ukifuatilia mule ndani, ila vitu kama hivi tuvitegemee vinakuja.
Na vikubwa zaidi.
Yani vitakuja, yes, watu watajibleach, watu watavaa nguo za wanaume watavaa nguo za kike. Kama kuna msanii Lil Uzi imetrend juzi Marekani, kavaa nguo nani mpaka wasanii wakubwa so kwa hiyo kwanza, no, whatever the end of the result itakavyokuwa, ile picha jinsi ilivyo, tukiijudge as it is, it's not right.
Yeah. Okay.
Tusubiri nani itakayokuja, explanation itakayokuja kutoka kwake, lakini as it is it's not right. Na tusipoweza kujicontrol tutafanya mambo ya ajabu sana.
It's not right.
So.
Aya, asante sana Sma kwa busara zako. Hii ni Dizzim Online. Hii ilikuwa ni HojaMezani. Mtazamaji, unaweza kuendelea pia na discussion hii kwenye sehemu ya comments hapo, ili tuweze kujua pia na wewe una mtazamo gani kuhusiana na picha za Ben Pol. Endelea kusubscribe kwenye account zetu za YouTube, vile vile utufollow Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Dizzim Online. SK Turuwa with Skywalker. Mpaka next time, kwa heri.